Hujambo mtazamaji wa Kenya Diaspora Media, subira ya vuta heri, karibu katika awamu yetu ya taarifa ya habari, kipindi ambacho huletwa kwako na Meggie Njoroge, ikiwemo pia Margaret Karori. Majina yangu ni Michael Taasiri Ndungu na karibu katika awamu yetu ya taarifa ya habari. Je, wanuia kuchoma vitabu vya Trump? Mfanyikazi mmoja kule Tennessee alipokea ama alipoteza kazi yake kama mwanamkutubi baada ya kuchoma vitabu vya habari na hadithi za Trump kama vile How to Talk to the Liberals If You Must na kingine cha Trump kiitwacho Crippled America. Kwa mujibu wa Guardian na mtandao wa Twitter, Bwana Williams alijirekodi akichoma vitabu vile na huku kwa mbali wimbo wa taifa wa kumuudhi Trump ukichezwa kwa mbali. Williams alishiriki katika maandamano ya kupiga kuuawa kwake George Floyd na hata alikamatwa na akatiwa mbaroni wakati mmoja huku akishtakiwa kwa kuzuia traffic. Mkutubi huo alisema William alivunja sheria na mchezo wa mkataba yale, huku akiongeza kusema mgawanyiko na kutengana haziruhusiwi katika mkataba ule. Kwa mujibu wa CNN na NASA, katika habari za sayari, chombo maalum cha Umarekani kiitwacho rover kimetua sayari ya Mars. Roboti hiyo ilitua sehemu iliyokuwa kisima hapo awali, ama inaaminiwa ilikuwa kisima, ambao itakuwa mwanzo wa kupekua iwapo kuna uwezekano wa maisha ama aidha yaliyopita ama yajayo. Martian hiyo ama ziwa linaloaminika kwamba lilikauka lajulikana sana kama Jezero. Hii ilikuwa ni safari ya miezi 7, maili 293 milioni, huku chombo hicho kikisafiri katika mwendo wa kasi sana. Walikuweko na tatizo kutua katika juhudi za kutua dakika 7 za mwisho, lakini baadaye walifanikiwa. Kwa habari zingine za NASA, tunawaunga katika kusherehekea fanaka hiyo. Nchi nyingine katika safari hiyo ya sahari ni pamoja na nchi ya Waarabu, Muungano wa Arabu, na chombo kingine kiitwacho Taiwan kutoka kule Uchina. Katika habari zingine za matumaini ya familia moja kule Texas ilimkaribisha dereva mmoja wa uchukuaji wakati gari lake lilipokwama kwenye snow. Timmons kama wa Texas wengine husafiri kama masaa 3 katika juhudi zake za kufanya kazi yake ya kutua. Sehemu hii ni ya Austin ambao hulipwa vizuri kuliko sehemu zingine za Texas. Kwa mujibu wa mtandao wa Facebook, Twitter na shirika la habari la CNN, Nina Richardson na Corn Dog walimkaribisha Timmons Chelsea kwa roho safi na kufanya awe starehe kama mtoto wao. Juhudi ya kitambo ya bidii ya Chelsea ya kupata huduma ya lori ya kukokota haikutia dafu, kwani mabarabara yalikuwa yamelowa maji. Timmons alikaa na wao siku 5 na alisema, "Niko na uhakika sio hawa walimkaribisha dereva wa kutoa wakati wa janga, wakati wengi hawakuwa na chakula cha kutosha, ila wakagawana nami walichokuwa wamebakisha." Kwa haya yote, Timmons aliendelea kusema familia hiyo ilikuwa malaika walinzi. Katika habari zingine, kwa mujibu wa shirika la habari la Fox na mtandao wa Facebook na pia Twitter, mkahawa mmoja kule Texas kwa jina Italia Restaurant ilifungua milango yake na kuwapa chakula watu 500 katika kupambana na janga linalowapata na uhaba wa vyakula na pia maji kule Texas. Habari za michezo.
Kijana mmoja raia wa Senegal, Fallou Diop, mwenye miaka 19, na kwa mjibu wa BBC amefaulu kushiriki mbio za farasi kule Ufaransa. Diop kutoka Niaga ameshinda $600 za Umarekani katika mbio tofauti tofauti na pia $100, na ameshinda katika mashindano mengine mengi na ameweza kujengea familia yake nyumba mzuri. Katika maendeleo mengine, familia ya Fallou imekuwa na farasi miaka 300 iliyopita. Na katika habari zingine, na kutokana na shirika la habari la Fox News, Rush Limbaugh, mtangazaji ambaye alikuwa anapendelea upande wa Republican, ameaga dunia akiwa na miaka 70. Kulingana na ripoti za Fox News, huyu mtangazaji alisema mwaka uliopita kwamba alikuwa na saratani ya mapafu. Habari za dola. Dola moja Umarekani kwa hivi sasa ni senti 0.82 za euro, na dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3667.16 shilingi ya Uganda, ni shilingi mbili, samahani, shilingi 2318 na senti 47 pesa za Tanzania, na ni shilingi 109 na senti 80 pesa za Kenya. Walio Qatar na wanaonuia kutuma pesa Kenya kwa sasa, Katari moja ni shilingi 30 na senti 16 za Kenya. Paundi moja ya Uingereza kwa sasa ni shilingi 155 na senti 25 za Kenya. Hali ya anga kwa wakati huu ni 81 ama ni 81 Fahrenheit kule Mombasa, 63 Fahrenheit kule Nairobi, 52 Fahrenheit kule New York, 78 Texas, 68 kule Katari. Na kwa niaba ya mkurugenzi wetu Mtendi Jeremy Wadamaris, fundi wa mitambo Joshua Wairimu, mhariri wa habari hizi padri wa chuo kikuu cha Georgia, wakiwemo pia wanaochangia habari hizi John Githara wa Hekima College, chuo cha Kikatoliki cha Nairobi, Salome wa Canada, Santana wa Ujerumani na Dina Bright wa Tanzania. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibandue kidole, kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio. Asanteni.